Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumekusogezea exclusive interview na ndugu yangu Emma kutokea kwenye crew ya Chado Master Kitengo. Niko naye hapa kama tulipata nafasi ya kuitazama vizuri kabisa Mission Impossible, basi tutakuwa tunamfahamu Emma ni nani, lakini pia kama tunapata nafasi ya kuifuatilia Pressure at this time of the time, basi tutakuwa tunamfahamu vizuri Emma ni nani. Mimi nimeanza kumuona kuanzia kwenye Mission Impossible, nikaona kazi zake anazozifanya, and by the way I like the way anavyoigiza. Kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya, wengi sana tunatamani kuviona kwenye hasa maisha yetu ya kawaida. Niko naye hapa Emma, tutazungumza naye, tutapiga naye story, tutafahamu kitu anachokifanya tofauti na sanaa, lakini pia tutafahamu historia yake kiufupi. Mimi naitwa Line, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Emma, mambo vipi?
Ah, poa.
Harakati za sanaa.
Mungu anasaidia kiukweli.
Nipe yale maneno yako mawili. Kuna vile vichambo ambavyo ukivitoaga mtu mwenyewe anasema mara sijui kichogo sijui kimefanya nini, mara sijui yani kuna maneno fulani hivi ambayo ukiyaongea mtu anasema ah, huyu kaka Mswahili, kaka sana Uswahilini.
Maneno yapo. Kama mimi mwenyewe kwanza na principle zangu mwenyewe nakwambia Waswahili tunasema unavyokuja ndio tutakavyokupokea.
Okay.
Ukija juu tunakudaka, katikati tutakuchalaza, chini tutakuburuza kwenye mawe. Sasa sijui wewe utasimamia hapi kutoka hapo. Umeelewa? Kwa sababu siwezi kaa kukabishana bishana sana na watu kwa sababu wenyewe wanakwambia muungwana siku zote akivuliwa nguo hasimami uchutama.
Sawa.
Alafu the way nilivyo mimi sina kiogopo. Ukitaka shari mimi nakufuata ulipo. Si unajua?
We, naijua, naelewa. Emma, kuna vitu natamani nivifahamu kutokea kwako.
Ndio.
Tuanzie kwenye swala zima la jina lako kamili, sanaa yako ilianzia wapi, historia ya Emma tuipate kidogo, alafu tuje kujua huku ulikutana vipi na Chado, tufahamu hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Bernard Tindwa, ni Mngoni.
Okay.
Lakini nimezaliwa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi.
Okay.
Ila makuzi yangu nimekulia huku jijini Dar es Salaam. Nimesoma shule ya msingi Maendeleo ipo Tabata Segerea.
Okay. Kwa maana wewe ni wa Tabata 100%.
Kakangu. Yani mimi Tabata Segerea winja winja.
Sawa sawa.
Lakini sekondari nikasoma shule ya sekondari inaitwa Ugomboro, form 1 mpaka form 4.
Okay. Okay.
Kwa upande wa elimu kidogo mimi kwangu ilikuwa mtihani. Kwa hiyo sikuchangamkia fursa kiivo. Matokeo yangu yalitoka lakini hayakuwa mazuri sana.
Okay.
Lakini mimi sikujali kwa upande huo kwa sababu akili yangu mimi sikuibezisha huko, kwa sababu wanavyosema wenyewe kwamba unapokuwa unasoma, kusoma ni kama mchezo wa kubeti.
Kwenye shule.
Lakini kipindi unabeti lazima uwe na plan A na B, kwamba hata kama nikija nikifeli, je, plan yangu B ni wapi?
Na plan B, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma lakini akili yangu ilikuwa sijabezi sana kwenye upande wa elimu. Nilikuwa na plani zangu mwenyewe kwamba baada ya kusoma matokeo yatakavyotoka na yapokeaje.
Okay.
Kama nikifeli, je, nitafanyaje ili kuando maisha mtaani, kwa sababu nitakuwa ndo nishazingua kwa upande wa elimu.
Okay.
Oh, nilikuwa na plani zangu zingine out of sanaa. Yaani mimi sanaa imekuja baadaye kabisa, baada ya watu kunimotivate sana, kunifanyia counselor sana kwamba wewe unaweza, unajua nini, ndo nikaingia huko. Lakini mimi baada ya kuona nazingua kwenye upande wa yani elimu sielewelewi, mimi mwenyewe plani yangu ilikuwa ni masuala ya jikoni. Mimi napenda sana masuala ya kupika.
Okay.
Kwa baada ya matokeo tu kutoka nikajikuta nimezingua, nikasema moja kwa moja niende kusomea masuala ya food production, kwamba ni mapishi kwa ujumla.
Okay.
Nikasomea masuala ya food production, lakini pia nilisomea masuala ya makeup artist, lakini masuala ya decorate pia, kupamba kwenye maukumbi. Unaona? Kwa sababu hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo vinabebana.
Na ma MC pia vinaingiana hapo.
Ukikosa kwenye mapambo ya ukumbi utapata kwenye makeup, ukikosa masuala ya makeup utapata kwenye masuala ya chakula, kupika.
Okay. Kwa maana Emma amecategorized kwenye vitu vyote. Tunamkuta kwenye kupamba ukumbi, tunamkuta kwenye kupika, tunamkuta kwenye kupaka makeup, vyote Emma anavifanya.
Hiyo vitu vyote Mwenyezi Mungu kanijalia na uwezo wa kuvifanya.
Okay. Na swala zima la UMC pia unafanya ama sio sana?
Swala la UMC ndo limechipuka sasa hivi baada ya kuingia kwenye medias na kuona naweza kuperform.
Okay.
Naona watu wakaniambia kutokana na career yako unaoicheza inaonekana wewe una uwezo wa kushika mic na kuiendesha shughuli aina yoyote ile ukabadilika kutokana na mazingira.
Oh yeah. Oh yeah.
Mwanzoni haikuwa rasmi, lakini kwa sasa hivi naona ndo deals nyingi ambazo nazipata na ndo kazi kubwa ambayo mimi naenda nayo sana mjini, na ndo kubwa ambayo inanipa nafasi ya Kuniingizia kipato ambacho naweza kuendesha maisha yangu.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na nataka tufahamu Emma na Chado Master walikutana vipi mpaka Emma akawekwa kwenye Mission Impossible?
Bwana, kulikuwa na audition kwa sababu kambi ya kina Chado na mimi ninapokaa ilikuwa mbali sana. Ilikuwa pale pale mtaani. Nilikuwa nawaona tu wapo mtaani. Mimi nilikuwa sifuatilii kwa sababu kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi nilikuwa masuala ya kuigiza sio mambo yangu. Sikuwaza kabisa hata siku moja, unaona. Kwa hiyo kuna siku alitangaza audition, Chado alikuwa anatafuta wasanii, nafikiri kwa ajili ya movie mpya ambayo alikuwa anataka kuianzisha. Kwa hiyo kipindi wanatangaza nilipata taarifa jioni, yani audition kesho, nikapata jioni kama kwenye mida saa 2 tuseme usiku ndo nilipata hizo taarifa. Kwa bwana kutakuwa na audition. Kweli akapita Shadow Master na wenzie kama wawili watatu. Nikauliza tu, tulikuwa tumekaa. Nimesikia kwamba kesho kutakuwa na audition kaka, kwa sababu hata Chado mimi nilikuwa simjui. Nilikuwa sijawahi kufuatilia mambo yao.
Okay. Okay.
Nikaniambia yeye itakuwepo, akanijibu kwa anatembea naendelea kuondoka. Nikamwambia okay sawa. Kesho yake watu wakaniambia nenda, nikaenda. Bwana naenda kwenye audition. Nilipofika kwanza nilikuta nyomi ya watu, walijaa watu kibao, alafu unajua mabrazameni, masista du, wamefanya makeup wadada, wamesuka, yani wanalaba wakaka, yani hivyo.
Wamevaa wamependeza. Alafu wao umeenda kawaida. Wamevaa unyama.
Mimi ukiniangalia kipindi hiko du, kwanza ndo nimepauka mpauko mmoja, pauka Paulina mwenyewe, yani nimepauka hatari.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo nilipofika pale, kile kitendo cha kuwaona tu kwanza ule umati, mimi pozi liliniisha.
Watetemeka kweli.
Na vile walivyopendeza nika jamani hawa hapa tu kwanza muonekano wao tu na mimi mbona vitu hivi tofauti. Kwa hiyo mimi nikawa nimejipa majibu mwenyewe kwamba hapa mimi haiwezekani.
Tayari ushajijibu. Okay.
Lakini nilitoka eneo lile kwenye mida ya mchana, lakini baadaye nikarudi. Kurudi nikaenda nikafuatilia namba pale, kulikuwa na almost karibia watu 100 na.
Okay.
Kaenda kufuatilia nikapata zile namba za mwisho mwisho. Basi nikajaribu kwa sababu pale ilitangazwa kwamba matokeo yatatoka lakini hayatotoka kwenye nini muda huo huo. Kila mtu atatumia matokeo yake kwenye nini, kwenye simu.
Okay.
Lakini cha ajabu mtu akawa akiingia kwenye interview akitoka anashangilia. Yaani ile kana kwamba ametoka na majibu yake muda huo huo. Kwa mimi ile kidogo ikawa ni asili kisaikolojia. Sasa wamesema yanatoka kwenye simu alafu mbona hivi?
Inakuwaje, mbona watu wanashangilia?
Lakini Mungu sasa sumani, muda ukafika, mimi nikahitajika niingie kwa ajili ya interview. Kweli nikaenda, kuna dada mmoja nilipewa nicheze naye cast ya kwanza, kwa sababu mule walikuwa wakiingia wanakupa moja teule ambao yani mbili wanakupa teule ambao wanakuchagulia wao, alafu moja ya kwako wewe.
Okay.
Lakini mimi nashukuru Mungu nilipewa tu cast mbili tu na zote zilikuwa za kwangu mimi, walinipa opportunity ya kuchagua mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nilicheza ya kwanza na yule dada, ya pili kitu ambacho nimekiandaa mimi mwenyewe. Kiukweli kabisa niliingia na uoga sababu nilikuta haya matama nini, sijawahi kusimama sehemu kama zile. Lakini sikufichi dadangu, niliua. Yaani matokeo yangu niliyaona mimi mwenyewe. Kwa sababu kwanza kabisa kitu ambacho nilikifanya mule ndani, kitendo cha kuhakikisha kwanza lile jopo la majaji wote waliokaa pale mbele wanacheka, wana appreciate na kupiga makofi, pale nilipata majibu kwamba mimi nimeua.
Okay.
Kwa mimi majibu yangu nilitoka nayo mimi mwenyewe. Na baada ya kumaliza tu zile interviews sikukaa lile eneo, nikaondoka moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Nini kikatokea baada ya hapo?
Baada ya hapo mimi nilikuwa nimeachana nao kwa sababu sikufuatilia tena matokeo wala nini. Lakini nilikaa kama siku mbili, siku tatu, ya nne wakaanza kutumwa watu wanitafute, natakiwa kuingia kwenye mission.
Okay, Mission Impossible.
Kweli nimetoka sehemu narudi nyumbani naambiwa unatafutwa haraka sana. Kuna nini? Akaniambia Chado Master nakutafuta. Kuna nini?
Ukajiuliza nimefanya kosa gani?
Akaniambia kuna nini? Akaniambia unahitajika ukaanze kushuti. Mimi kweli nikachukuliwa, nikaenda kukutana nao, hatukuongea chochote. Siku ya kwanza muda ulikuwa umeenda, siku ya pili sasa ndo nikaanza kupewa sini nicheze.
Okay.
Kwa mara ya kwanza nacheza, haikuwa ngumu kwangu, ni maelekezo tu madogo ambayo nilipewa kusimama mbele ya kamera, lakini kiukweli yeye yale mwenyewe aliniamini kwa 100% na ndio maana hakupata tabu na mimi.
Ulipewa. Okay.
Yaani alinipa tu maelezo madogo, mambo mengine akawa ananiachia mimi mwenyewe.
Fanya mwenyewe.
I say kila ambaye nilikuwa namwambia kwamba mimi ndo mara yangu ya kwanza kusimama kwenye media za kuwa ananiamini.
Kwa naamini mara ya kwanza kusimama mbele ya kamera na kuongea.
Ni kweli.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa napitia comments, nasoma comment, naona majibu, watu wananipa moyo, kila mtu ana doubt kwamba kwa nini amechelewa kuingia, eh bwana huyu bwana. Hivyo comment zilikuwa nyingi ni nzuri. Za kukatisha tamaa zilikuwepo, lakini Sio comment ambazo mimi nazipa kipaumbele wala kuziangalia, hapana.
Okay.
Na ili ufanye kilicho bora ni lazima kwanza upitie kwenye hizi comment ambazo kwako zinakuangusha, ili mradi
Ni mbaya na zinakuumiza.
upate nguvu ya kuendeleza.
Okay.
Kwa hiyo historia yangu mimi na Chado ilianzia hapo, baada hapo nikaingia kwenye Mission Impossible.
Kile kipindi ambacho ulitoka kwenye mission ukawa haupo kabisa, nini hasa kilipelekea? Kuna baadhi ya watu walisema mmeshindwana na Chado, kila mtu alikuwa akizungumza maneno yake. Nini hasa kilitokea?
Kiukweli sikuwahi kushindana na Chado.
Oh yeah.
Sikuwahi kushindana na Chado.
What happened?
Ila kuna kazi ambayo nilihitajika nikaifanye, nikawa nimetoka nikaenda kuifanya Bagamoyo Mlingotini.
Okay.
Inaitwa Narudi Shule. Nikawa nimeenda kule, nienda nifanye ile kazi, baada ya hapo nikarudi.
Kwa maana baada ya kukutana na Chado ndipo watu wengine walianza kukuona kwenye swala zima la sanaa na kukuita kufanya nao kazi.
Yeah, baada ya kuonekana kwa Chado, kwa sababu out of Chado sijawahi kukutana
Na hujawahi kufanya sanaa kabisa.
sijawahi kabisa.
Sawa sawa. Nataka tuje tuizungumzie Pressure. Baada ya kupewa sasa script, bwana wewe kwenye Pressure utakuwepo. Alafu pia utagusa nafasi ya sub character kwa sababu tukimtazama kuna Jojo pale, wewe unahusishwa na Jojo kwa namna fulani. Kwa maana Jojo ni main character, wewe ni sub character. Baada ya kupata hii nafasi ya kuwepo kwa Jojo kwenye upande mwingine, kwako ilikuwaje? Kazi ya tatu kuicheza, lakini kazi ya pili kuicheza kwa Chado.
Kwanza nilipokea kwa ukubwa kwa sababu kwanza nilivyojua tu kwamba Jojo ndo main character, alafu mimi naenda kuchezeshwa na yeye. Kwa sasa lazima mwenyewe nivae uhusika, yani nichukulie kama mimi pia ni main character.
Okay.
Kwa sababu yake yeye Jojo, mimi lazima nitacheza sana na yeye. Kwa kama yeye kama main, lazima kwa nyuma yake au chini yake pia perform vizuri kuhakikisha yule aliyokuwa juu hashushwi na hashuki kwenye kiwango.
Okay.
Kwa hiyo nilipokea kwa ukubwa na nilikuwa katika maandalizi makubwa pia, kwa sababu nilijua kabisa kwamba huyu aliyewekwa hapo juu atakuwa kuvifanya vikubwa, na hivyo vikubwa anavyotakiwa kuvifanya vinategemeana na sisi ambao tuko chini yake.
Okay.
Kwa hiyo nilivyogundua nimewekwa tawi moja na Jojo, nilijiandaa kisaikolojia na nilijipanga vizuri kabisa, na ndio maana unaona yote yanayoendelea yako vizuri.
Sawa sawa. Ima, natamani nifahamu kitu. Kwenye hii cycle yako tangu ulipoanza kuigiza, kuna changamoto ambayo uliwahi kukutana nao ukasema da, ya maneno mbona kama hayatamani mimi nifike sehemu fulani?
Ya, changamoto zipo na hazikwepeki. Unajua kutokana na mtu anavyojiweka, kila mtu anamtafsiri anavyojua yeye. Kutokana na hivi jinsi ninavyojiweka na chamba, nafanya nini, nafanya nini, wengi huwa wananichukulia tofauti.
Upande mwingine.
Wengi wananichukulia tofauti. Unaona? Na unakuta saa nyingine wana comment hadi kwenye comment kwamba huyo mbona yupo hivi nini nini. Sio kwa comment tu, mwingine anakuface mpaka uso.
Okay.
Ya, wapo vijana wa ovyo ambao wanakuface mpaka uso, wengine wanaenda mpaka wanakuapproach kabisa. Bwana, mimi nataka tuishi, sifanye nini, unaona. Lakini unachowaambia ni kwamba ganda la kitabu halisadiki yaliyomo. Unaona? Yaani wewe usinitafsiri mimi kutokana na unavyoniona. Umenielewa? Upande wangu wa pili na ujua mimi mwenyewe na Mungu wangu. Unaona? Lakini sasa je, nitawajibu 100 wote, kila mtu atakaye kuja itabidi nianze kumjibu? Inakuwa hapana. Kwa hiyo maana wengine unaamua kuwafanyaje? Kuwakalia kimya. Unamwacha mtu aamini kutokana na vile anachokiona. Unaona? Kwa sababu ukisema wajibu hutowajibu wote. Dunia ina watu wengi na kila mtu ana mdomo wake na kila mtu anaongea cha kwake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumjibu kila anayeongea. Changamoto nakutana nazo, lakini mimi sichukulii kama zenyewe zitanifanya mimi nirudi miguu mitano nyuma kimaendeleo, hapana. Kwa sababu nina imani kwamba hao wanaoongea na kunitafsiri mimi hivyo wanavyohisi ndio hao hao ambao wanasababisha mimi nazidi kwenda viral.
Okay. Sawa sawa. Unahisi kwa nini watu wanahisi wewe unajihusisha na hizo mambo? Na nataka niseme ili watu waelewe pia nini ambacho tunakizungumzia hapa. Mi nilisoma comment kipindi cha kazi ya kwanza kabisa Mission Impossible. Wengi sana walikuwa wanakuhusisha wewe kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Nikawa najiuliza why wanaleta hizi comment kwako. Nikikutazama husika unaovaa ni husika ambao wa asilimia kubwa watu wengi wa Uswahilini au waliolelewa Uswahilini wanayo hiyo character ama hiyo nafasi ambayo wewe umeicheza mule ndani. Sio mwanamke, sio mwanaume. Kuna wanaume ambao wanaweza wakawa wanazungumza kuliko hata Ima anavyoongea, lakini why wamekuhusisha kwenye hicho kitu kwa upande wako unahisi kwa nini?
Mimi nahisi kutokana na ukaribu wangu sana na watoto wa kike.
Oh yeah.
Kiukweli mimi company na watoto wa kiume sio sana. Sio sana kwa sababu gani?
Kutokana na kazi yako.
Kutokana na kazi yangu. Kazi yangu mimi Ni mpishi kwenye mashughuli.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi ni makeup artist, nafanya makeup. Lakini hapo unaponiona, na hapo unaponiona pia nahusika na masuala ya mapambo kwenye makumbi.
Unafanya tena na dada.
Lakini sasa hivi imeongezeka kazi nyingine, mimi ni master of ceremony, ni MC. Tena na base sana. Nabadilika kutokana na mazingira, lakini kazi nyingi ninazozipata ni za uswahilini.
Okay.
Umenielewa? Siwezi nikasema ni base sana na wakaka kwa sababu sio mambo yao.
Sasa
Uwezo ukaenda kukaa na mtoto wa kiume au na mbaba ukaanza kumwambia bwana mimi nafanya masuala ya makeup.
kwanza kuongea naye
Yeye hakuelewi.
ni uongo, hawezi kuelewa.
Wanawake ndo mabosi zangu.
Sawa sawa.
Wanawake ndo washauri, wanawake ndo wanaojua jikoni nani anapika vizuri, wanawake ndo wanajua nani akipaka wanja, kufanyia masuala ya concealers, kwenye masuala ya sura, yeye ndo anaelewa inakuwaje.
Sawa sawa.
Mtoto wa kike ndo anajua kwamba bwana huyu kutokana na maneno yetu sisi Uswahilini ndo anaenda kutokana na ile kitu anachokiongea.
Tudamshia.
Kwa hiyo mimi kampani yangu imebase sana na watoto wa kike.
Sawa sawa.
Wa mama, wa dada ndo kampani yangu nyingi kwa sababu ndo naamini ndo mabosi wangu na ndo anaelewa nini nakifanya.
Okay.
Uwezo ukatoka hapa na maneno yangu hapa ni madongo kwa madongo mpaka jitu litapike nyongo na mbaba ana kitambi anakikunia huku.
Na hawezi kuongea.
Anakuwa kuelewa anakwambia mbona kama piga kelele.
Au bwana sielewi.
No.
Anachanganyia mada hapa inakuwaje wewe?
Kwa hiyo mimi naona kampani yangu na watoto wa kike ndio inasababisha watu wanichukulie hivyo.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Unaona kwamba wanahisi labda mimi nina hiyo michezo ifanye nini hivyo.
Na kuna baadhi ya wanaume wanakuja kabisa wanaku approach.
Unaona? Tena wengine na hela zao ndugu yangu.
Ni baba amejitumia.
Na hivi nishaanza kuonekana kwenye media ni mtiti.
Ni baba amejitumia.
Na familia.
Du.
Lakini tu namshukuru Mungu kwa sababu sioni sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza kanishushia shufaa, kanijalia. Mimi nina uwezo wa kutafuta riziki.
Yeah, that's true.
Unaelewa? Yaani nina uwezo wa kutafuta riziki. Mimi sisubiri kupewa. Yaani sijabweteka. Yaani nashukuru Mungu kwamba ameninyanyua, nina uwezo wa kupambana kuitafuta riziki yangu iliyokuwa ya halali. Unaona, sioni sababu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuingia katika haya mambo.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Nataka tuzungumzie hivi. Ima ana mke ama familia, mahusiano ama mtoto?
Mimi nipo kwenye mahusiano.
Oh yeah.
Nipo kwenye mahusiano lakini sijui kama ni rasmi au sio rasmi.
Kwa nini? Kipi ambacho kinakufanya usihisi ama usijue kwamba hayo ni rasmi ama sio rasmi?
Ni kwamba mimi sasa hivi hapa nilipo bado natafuta.
Oh yeah.
Sawa. Nikisema naingia kwenye mahusiano rasmi, huyo naingia naye kwenye mahusiano anatakiwa anipokee mimi kutokana na ubizi nilokuwa nao.
Hali yako na kila kitu chako.
Inamhitaji mtu ambaye anauelewa. Sawa. Lakini simuongelee kwa ubaya, lakini nilokuwa naye mimi bado hajachukulia kwamba mimi niko busy. Yaani anachotaka kwamba muda wote akiniface basi anipate on time.
Okay.
Unaona? Mimi nina shoot.
Wako wengi.
Yani mimi na shoot. Mimi hapa nilipo ni MC. Ndio nishaingia kwenye kijalamba cha Manzi Mbagala. Ndio nishashika mic, utanipigia simu nikupokelee muda huo?
Nitakupokelea mtu.
Haiwezekani. Utanitumia message tuchat muda huo? Hapana, nishatoka shughulini saa 9:20.
Nimechoka.
Alfajiri yote na tunaiongelea.
Nataka kulala.
Nitakuja nianze kutafuta wewe mama mtu, utanielewa? Siwezi kwa kweli.
Okay.
Kwa sasa ni vitu ambavyo yeye anatakiwa aelewe, unaona? Sasa mwingine kaumbwa na sudi ndogo, roho yake ndogo.
Nafsi yake ndogo kama yangu.
Kwa unakuta saa nyingine ukisha mtafuta hivyo, akisha kutafuta hivyo upo kimya au unanidharau kwa kuwa umeshaanza kupata jina sijui na nini. Sasa mimi mwenyewe uvumilivu pia sina. Na kuvumilia ngumi na panga lipo mkononi siwezi. Unaweza ukaongea hivyo na mimi nikakutwisha kwa naona mtoto wa mama mkwe jeuri. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Uwe.
vinataka uelewa wa hali ya juu. Sasa sielewi hapa tulipo kama ili uhusiano litakuwa rasmi au la.
Ama sio rasmi. Sawa sawa. Nataka tumalizie na hili. Tangu ulipoanza kuigiza mpaka sasa hivi kuna mafanikio yoyote ambayo unayaona na unasema pengine kwenye sanaa na uwezo wa kutoboa nikafika sehemu fulani?
Mafanikio yapo tena makubwa tu, mafanikio yapo.
Oh yeah.
Kuna sehemu ambayo mimi nilikuwa nikiingia, yani haijulikani kama umeingia au hujaingia, hususan hata kwa baadhi ya ndugu. Kuna sehemu nilikuwa nikiingia haijulikani kama upo au haupo. Lakini sasa hivi nikiingia jiji natetemeka. Yaani kuna dakika fulani hivi kama 5 hivi napewa.
Za kukusikiliza tu.
Yani ile ndugu amekuja, kaka. Yaani mkubwa kwangu amekuwa mdogo, mdogo akawa mkubwa. Mambo yamekwenda vice versa kidogo. Najua hata kama mfukoni sina kitu lakini naheshimika kwamba mlete kaka kiti akae.
Vice versa.
Hivyo yani unaona, unaweza kupigwa simu na mkubwa wako, kaka bwana hapa kuna jambo nitaka nikushirikishe nyumbani huko nini, choo kimeenda upande basi aka. Akati mwanzo kama
Choki nataka kuhama kikimbie.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa sikutani navyo kabla sijaingia huku, lakini sasa hivi nakutana navyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona, kuna heshima fulani naipata, kuna sehemu nikiingia natetemekewa na nyenyekewa hivyo yani, unaona kwamba kuna sehemu nikiingia uwepo wa Ima basi wanaujua kwamba bwana Ima kaingia, Kidali Michambo anatamba uwanjani.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hii Kidali Michambo ndo nickname yako tunaenda nayo sasa.
Kidali Michambo ndo nickname ambayo naenda nayo.
Sawa sawa. Sawa, tunamalizia. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Bwana, kwanza kabisa nawapenda mashabiki zangu, nawapenda sana sana sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa umri mrefu. Mwenyezi Mungu awape mioyo ya subira. Mwenyezi Mungu awatatulie shida zenu ndogo ndogo pale mtakapohitaji katika matakwa yenu, basi Mwenyezi Mungu awafanyie shufaa katika hilo. Lakini pia msiendelee kutusupport, msichoke kutusapoti. Sisi tupo kwa ajili yenu. Tunaendelea kutoa burudani. Tupo winja winja, msijali, mtaendelea kufurahia uwepo wetu. Lakini kingine tu ambacho nawashauri kwamba kauli mbaya kwa wasanii huwa kwa upande mwingine inachangia kumrudisha mtu nyuma kimaendeleo. Naona kinachofanyika ni kwamba wewe amini mtu yupo katika utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo sio kila anayejichetua mbele ya kamera au anayejitoa ufahamu mbele ya kamera basi ni kwamba yupo hivyo kutokana na anavyoonekana. Hapana, yale ni maisha ndani ya sanaa, lakini kuna maisha mengine out of sanaa anayaishi. Kwa acha kumtafsiri mtu kutokana na ganda la kitabu unavyoliona nje. Unaweza ukaona ganda la kitabu limechorwa nyoka, lakini story ya ndani haihusiani na nyoka kabisa. Umeelewa? Yaani kama joka la mdimu. Story inaenda mbele na kurudi nyuma, haitulii sehemu moja.
Sawa sawa.
Kwa ndo hivyo. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, tuendelee kusapotiana. Nenda kwenye akaunti yangu ananiita Kidali Michambo, huko ndo kuna ladha mbalimbali. Utakachokutana nayo huko ni burudani tu.
Hamna kitu kingine.
Hivyo ni kweli.
Sawa bana. Usisahau anafanya kazi ya UMC, anafanya kazi ya kupika, anafanya kazi ya kupamba, anafanya kazi ya kupamba ukumbi na kupamba uso. Kwa kuna kupamba sehemu mbili hapo. Kwa ukiwa unamhitaji basi utaenda huko kwenye Kidali Michambo account yake Instagram, alafu mtazungumza. Mimi naamini kazi zitakuwa nyingi zaidi ya hizi ambazo tunaziona sasa hivi.
Uzuri kwamba wenyewe watakutana nayo.
Sawa sawa.
Watu mpaka ukishaona hivi yani mambo bulbala.
Sawa sawa, mimi niseme asante sana.